Hapo zamani eneo hili lilikuwa maarufu kwa mashamba makubwa ya pamba, mahindi na mtama, na inasemekana kwamba mtu wa mapema zaidi kuishi huku ni mzee mmoja aliyejulikana kwa jina la Mzee Shushu. Labda ndio maana eneo hili likaitwa Bushushu, na sasa ni eneo la kishua zaidi hapa manispaa ya Shinyanga. Mfekenyuzi wako niko hapa leo, na kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la burudani kanda ya Ziwa, inasemekana Bwana J naye amekimbilia huku ambako Mzee Shushu alikuwa akiishi, yaani eneo la Bushushu. Kwa nguvu kubwa kabisa ya Jambo Water, Jambo Power Energy, Jambo Ice Cream, Jambo Sweet pamoja na Tigo, mtandao bora kabisa nchini Tanzania, ambao ananirahisishia mimi mawasiliano kuhakikisha kwamba Bwana J anapatikana kupitia aina ya simu Samsung Galaxy A04 na Samsung Galaxy A04s, simu ambayo unalipa kwa bei nafuu. Na hapa naelekea sasa kuzungumza na wadau waweze kuniambia Bwana J ameonekana ama amemuona. Baba, habari?
Salama mama, ujambo mama?
Si jambo babangu, unaitwa nani?
Naitwa James Liogoya.
Okay. Sasa babangu, umesikia kwamba Jambo FM imevamiwa?
Nimesikia mama.
Ehe, sasa leo tumepata taarifa kutoka kwa kamanda wa jeshi la burudani. Ametueleza kwamba Bwana J ambaye tunamtafuta sasa yupo maeneo haya, ameonekana maeneo haya ya Bushushu. Umemuona ama una taarifa zake zozote?
Na mimi nimesikia hivyo lakini sijamuona. Na maana sasa hivi kwa kuwa ndo napata taarifa. Ndo mimi anga hizi na ninakaakaa sana maeneo ya mbuga mbuga ninachunga ng'ombe, labda sasa huo utafiti tutaufanya.
Okay, sasa tujitahidi mzee wangu, kuna milioni 92.7 kwa yule ambaye ataweza kumpata Bwana J.
Mama, hizo sasa nikizipata mimi nafikiri ninanenepa sasa. Nafikiri sasa hapo inabidi tukaze macho sisi ambao tuko maeneo haya. Kwa sababu na sisi tunataka uhalifu usiendelee.
Sasa.